Jeshi la polisi mkoani Kigoma wakiwa wameshirikiana na askari wa hifadhi ya taifa almaarufu kama Gombe iliyoko mkoani Kigoma wamemkamata mtumishi mmoja wa afya kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora. Mtuhumiwa amekamatwa akiwa na vipande 14 vya meno ya tembo ambavyo ni nyaraka za serikali na haviruhusiwi kwa sheria za Tanzania kuzimiliki kwa namna yeyote ile. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mjini Kigoma alisema ya kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa mwishoni mwa mwezi uliopita katika kijiji cha Kidiama wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Kamanda mkuu alikataa kutaja jina la mtuhumiwa aliyekamatwa kwa madai isije kuharibu upelelezi. Alisema kuwa meno hayo yenye uzito wa kilo 20.4 yana thamani ya shilingi milioni 26.4. Naye mkuu wa kikosi cha msitu wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Gombe Bwana Justin Jamas alisema ya kuwa kukamatwa kwa vipande hivyo 14 kunatokana na mchango mkubwa wa taarifa za wananchi ambao wamefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Taarifa zaidi zinasema ya kwamba mtuhumiwa huyo ni mgeni katika mkoa huo, si mkazi wala kiutumishi, si kimakazi wala kiutumishi. Taarifa zaidi zinaendelea kusema ya kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba meno hayo yamekamatwa kutoka kwenye jumla ya tembo watatu. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni Nia Media za burudani na biashara, ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu kwa habari zaidi, pasipo kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.